Karibu mwana michezo, ni kupitisha katika yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya kabumbu. Sasa klabu ya Yanga imesema kuwa wachezaji wao wote waliokuwa kwenye majeraha wameanza kurejea polepole kwenye kikosi hicho kwa ajili ya maandalizi kuelekea dabi ya Kariakoo dhidi ya watani zao Simba Sports Club. Hayo yamesemwa na ofisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe wakati akizungumza na wanahabari kuelekea mchezo huo utakaopigwa Jumamosi Aprili tarehe 20 katika dimba la Benjamin Mkapa. Tumerejea leo jana kutoka Mwanza na leo jana ni mapumziko, lakini kesho ambayo ndo leo timu itaingia kambini Avic Town kuanza maandalizi rasmi kuelekea dabi. Wachezaji wetu wa asilimia kubwa waliokuwa majeruhi wameanza kurudi. Mmemwona Mauya, Kibwana, Aucho yuko fiti. Yao naye amesharudi yuko tayari. Musonda alikuwa na injury ndogo sana, Pacome naye alikuwa kwenye hatua za mwisho za kulikava. Tukaona tusiwalazimisha hawa wachezaji kucheza hizi mechi zilizopita, tukawatia kwenye hatari zaidi. Yanga tuna kikosi, hatuna timu, na kile aliyesajilia kwenye kikosi chetu anaweza kucheza akatupa matokeo mazuri. Tunaomba Mungu wale wachezaji waliokuwa na majeruhi wao wamepona. Tukutane Aprili 20 tukiwa kamili, watatupa pointi tatu tu, watatupa tu. Anahimiza kusema hivyo Ally Kamwe, na anaendelea kusema Pacome anaendelea vizuri, leo ataingia na kambini na tutakuwa naye Aprili 20. Kwa hiyo ishu ya Musonda sio kubwa sana, yuko vizuri. Pacome naye ameingia kwenye hatua za mwisho. Jumamosi Yanga itakuwa kamili. Kikubwa roho mbaya na kikatili kwa ajili ya huu mchezo. Mchezo huu tunauchukulia kama mchezo wa ubingwa na mchezo wa heshima. Yanga ilivyojiandaa kucheza na Mamelodi Sundowns ni mara ya 10 ya vile tutakavyojiandaa kucheza na Simba. Wachezaji wako tayari asilimia 100 na lengo letu ni ushindi. Karibuni sana uwanjani, amesema Kamwe. Anahitimisha hivyo, na nikukumbushe tu miongoni mwa wachezaji wa muhimu ambao kila mwana Young Africans anatamani arejee ni Pacome Zouzoua na Khalid Aucho Zetenki. Mimi naitwa Ismail Mshana, hii ni Choice Sports TV, baki nasi.